Ya kuonesha kwamba sisi watu wa enzi hizi tutakuwa na kuwa tuliimani kuliko ya maswahaba.
Sababu sisi tumeamini bila kumuona Mtume, tumeamini bila kumuona Mtume, wale kwa maana Mtume.
Na basi unaona mama, siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, wakamwona Rasuli akaingia unyonge. Watu wakashtuka, mbona alikuwa azungumza ameingia unyonge na namna hii? Alivyowaona wanamtizama sana, nao wameingia simanzi, akawaeleza ashtaki ila ikhwani, na hamu kabisa nikutane na ndugu zangu. Maswahaba wakatizamana, kumbe si chochote. Wakashangaa. Akatokeza mmoja akaingia kichwa kichwa, akamuuliza, alasna bi ikhwanika ya Rasulallah, kwani sisi si ndugu zako? Akasema la. Watu wakaona ehe, au tumeingia nifaki. Akawaongezea, bal antum ashabi, nyinyi si ndugu zangu, nyinyi maswahaba zangu. Ikhwani, ndugu zangu, kaumun yu'minuna bi walam yarawni, ni wale watao niamini mimi hali ya kuwa hawakufanyi, hawakuniona. Mama, unaona kuwa tuliimani yako kuliko ya sahabia yule. Sasa mama, umeiona?
Naam. Nimeiona.
Tufanyie kazi hadithi ya sahabia. Tumeelewana? Ikitokeza lolote tena isije ikawa basi mimi ndio naenda kwetu kabisa hasa. Asije mtu akavunja haki za watu. Sijui kama tupo pamoja. Hii kuwa tuliimani ya sahabia Rasuli ameizungumza kwamba sisi wa enzi hizi tutakuwa na power kuliko wao. Sababu za kuto kufanya maasi zipo. Wamuona mwenyewe wanavyopewa wahai moja kwa moja. Kwa nini imani isiwe juu? Bali wanamshuhudia hasa, anakuja Jibril wanamuona hivi. Bainama nanu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajulun shadidun biyadi thiyab. Tumeelewana? Mwisho wa hadithi kule ya Umar, atadiri mani sa'il au vipi? Allahu wa rasuluhu a'lam. Akaambiwa nini? Fa innahu Jibril atakum.
Yualimukum dinakum.
Sababu za wao kuwa ni wacha Mungu zipo. Jibril anamuona hivi live. Mimi na wewe wapi? Ndio maana ukawa na kuwa tuliimani kuliko swahaba. Ndio maana tukaonya kwamba asije mtu kuvunja haki za watu kwa hoja ya misiba. Inaomba tufanye mumarasa, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nini? Taufiki wa sabat. Tuliandika pointi gani?
Misingi ya kiroho ina uhusiano mkubwa.
Na vipi?
Alhususu nafsi.
Hususan nafsia.
Ndio tulikuandika kichwa cha habari tu.
Eh.
Nilikueleza.
Tukaandika misingi ya kiroho ina uhusiano mkubwa, hatujamaliza.
Ehe, kumbe tuliandika kichwa cha habari na hiyo tuiandike kabisa. Ina misingi ya nini?
Misingi ya kiroho ina uhusiano mkubwa, lakini hujamaliza.
Na malezi. Ndio yenye uhusiano mkubwa na wa moja kwa moja na nini? Na malezi. Sababu malezi yakimpata mtu katika nafsi yake, haya ndio ambayo kwamba yanasababisha mtu afanye vitu si vya kawaida. Tizameni yule bibi sahabia, ikatokeza mtihani akajikuta ameingia kwenye maasi, naye ni mke wa nani? Wa mtu. Tumeelewana?
Akaja akakumbuka kwamba hana hukumu nyingine zaidi ya nini?
Wacha.
Ya rajmi, apigwe nini? Mawe. Hakuna yeyote aliyekuja kusimamisha ile hukumu ila yeye mwenyewe ndio akaja kwa Rasuli, mimi limenitokeza jambo. Tumeelewana jamani? Nini hii? Ni ususi nafsia ya tarbia. Imemkolea tarbia ya kwamba mzinifu yeyote aliyeoa au kaolewa hukumu yake nini? Ni kifo. Rajmi, apige mawe hadi afe. Akajileta mwenyewe aende auliwe, akarejeshwa, rudi sababu una mtoto. Baada ya muda amezaa, akaja Rasuli akamweleza kanyonyeshe tena karu. Unaona habari ya nini? Ya tarbia tu nafsia. Na hii tukiipatia tarbia tu ususi nafsia litarbia, tukiipata kwa wanetu, hata wallahi kama tutafariki au hata kama tutawatuma Ulaya waende wasome, watarudi na fulu imani yao na fulu hijabu zao. Tofauti na tulivyo sasa hivi. Ni watoto wangapi walioondoka hapa tu mjini Magharibi, wameondoka wanaenda kusoma wapi? Tunguu. Hapa juzi kupanda daladala tu unafika. Hijabu wamefanya nini?
Amevua.
Wamevua. Hapa Tunguu. Sikueleze waliokwenda bara, sikueleze waliopanda ndege kwenda Ulaya. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie wanetu waleleke nafsaniyan. Weka nukta mbili. Samahani, andika kwanza malezi yanapatikana katika yafuatayo, ndio unaweka haya malezi nafsia, nani usus nafsia katika yafuatayo, unaweka nukta mbili
Malezi yanapatikana
katika yafuatayo. Malezi gani lakini? Haya usus na nafsia. Umeweka nukta mbili. Moja sasa ni huko kutambua hali ya dunia, ni huko kutambua hali ya dunia na kujielewa mwisho wake yeye kama yeye huyu mwenye kufanya nini? Kulelewa. Haya mafunzo ni huko kutambua hali ya dunia na yeye mwisho wake. Tumeelewana?
kujua mwisho wake.
Yaani huyu tunayemlea turakizi apate kujitambua, apate kwanza kutambua hali ya nini? Ya dunia, na ajielewe yeye binafsi nini mwisho wake. Nini hali ya dunia? Nani atatueleza hali ya dunia?
Ni mapito,
Na ni mapito, bali sio mapito hasa tu ikawa imetosha.
Laghau.
Laghau, na wala sio laghau ikawa imetosha,
ni kuchuma ili ukafaidike mbele.
pia haitoshi. Balu dunia mal'unatun wa mafiha, ad-dunya mal'unatun wa ma fiha, dunia imelaaniwa na vyote vilivyomo vimelaaniwa, illa dhikrullah wa man wala wal alim wal mutaalimi. Dunia imelaaniwa na vyote viliomo pia vimelaaniwa, isipokuwa dhikrullah, utajo wa Mola, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nini utajo? Utajo siyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah ikawa imetosha. Hapana. Utajo wa Mola ni katika tadabur pia. Unatadabar kutizama, mimi hapa hivi nilipo naweza nikafa leo. Kufa kwangu huku, je, wanangu hawatageuza ukumbi wangu kuwa ni baa? Hapo ulipo wewe ndio shekhe mkubwa, hapo ulipo wewe ndio ustadha mkubwa. Kila leo unaenda kusomesha watu. Hatuombi iwe hivyo. Umekufa ghafla, watoto wakageuza nyumba kuwa nini? Ba. Msiba ulioje? Ni msiba ulioje? Kwa hiyo katika zikrullah ni nini? Tadabur. Na pengine hii ndio itatusaidia sana kila mmoja wetu aende mbio. Maana wanao wakitengenea hapa duniani ni katika nini? Sadaqatul jaria. Unakwenda kufaidika wapi? Huko kaburini. Maana wewe ndio umewaendea mbio ukawaeleza, ukawalea na hali hiyo. Kinyume chake hatuombe iwe hivyo, mtu akifanya uzembe wowote ikawa yeye ndio sababu ya wana kwenda kambo, kwenda kombo, mtoto afanya jambo ambalo silo, halikufai wewe wala halimfai yeye, ukamwachia, ni mtihani. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afa'u khafu alaihim, na wahofie na waogope watu ambao kwamba lau itatokeza mtu akafa akaviacha vitoto vichanga. Ndio tena mnajua mayatima wanavyonyanyaswa leo. Kwa hiyo ukiwa unahofia hili jambo, dawa ni nini? Dawa ni nini? Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Hiyo ndio dawa, ili kizazi ulichokiacha hapa duniani kiwe salama salmini. Fanya moja, lipi? Mche Allah na ufanye nini? Zungumza maneno yenye kufaa. Hakuna neno linalofaa kuliko kumfundisha mtu kalima ya la ilaha ila Allah. Ndio kazi mnayoifanya. Lililobaki innamal amalu binniyat. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ikhlasi katika amali zetu. Kwa hiyo katika dhikrullah ni tadabur. Pili ni huko huyo mwenye kufundishwa aelewe, huyo mwenye kufundisha. Tumeelewana? Pili, tumezungumzia mwenye kufundishwa hapo. Au vipi? Si ndio pointi ya mwanzo?
Ni kutambua hali ya dunia
Eh? Pointi ya mwanzo ilikuwa ni
ni kutambua hali ya dunia na kujielewa na kulelewa.
yupi atambue hali ya dunia? Mwenye kulelewa, mwenye kufundishwa. Tumeelewana? Hii hapa ni ya mwenye kufundisha, mwenye kulea.
Tumeelewana hii pointi ya pili. Ni kujua huyu mwenye kulea ajue hali ya elimu. Ajue hali ya elimu na malengo ya elimu, bila kusahau hali ya mwanadamu yule anayelelewa.
Bila kusahau hali ya
Ya mwanadamu huyu anayelelewa. Nani aweza kapasherehesha hapa jamani?
kana mwanadamu aliolelewa pia naye awe na elimu na ajue malengo ya elimu kama huyo mlezi wake.
Tumeelewana kidogo? Nani atapaweka vizuri hii pointi? Mama umeizungumza kana kwamba inamhusu yupi? Mwenye kulelewa. Hii pointi inamhusu nani?
Yaani
Mlezi.
Mwenye kulea.
wewe mwenye kulea, unasema na huyo mwenye kulea ajue hali ya elimu na malengo ya elimu bila kusahau hali ya mwanadamu anaelelewa.
Ndiyo
Kwa hivyo na yeye huyo anaelelewa vile vile ajue hiyo hali ya elimu na malengo yake kama anavyojua huyo mlezi wake.
hapo ndio nilipokueleza kwamba ukienda hivyo kana kwamba inamhusu,
Sitakuwa na mhusu wote, lazima wajue elimu wao wote wawili, mtu na anaolelewa wote wawe na elimu.
si hapo atapojua dunia ni nini na yeye ni anaenda wapi. Tumeelewana? Ndio kesha ijue hiyo hali ya elimu. Atajua kwa nini akasomeshwa, sababu atajua kwamba ninafundishwa kwamba dunia mal'unatun wama fiha, nasomeshwa nijue wapi ninakoelekea. Wapi anakoelekea Al-Khidri? Kwani si aelekea kaburini jamani, au vipi? Kumbe hamjui kwamba Al-Khidri aelekea kaburini eh?
Tunajua vizuri.
Sote tunafaa.
Ndio hivyo. Sasa hii pointi inamuhusu, pointi hii inamuhusu nani?
Mlezi.
Mlezi ajue, azingatie hali ya nani? Ya mwenye kulelewa. Tumeelewana? Kivipi azingatie hali ya mwenye kulelewa? Ni kwamba mwanadamu aliitwa insan kwa ajili ya nini?
Sia.
Tumeelewana? Tuwe pamoja. Kwa hiyo tuwe ni wavumilivu tunapolea.
Na vile vile angalie kile kiwango chake kiakili, kimwili.
Tumeelewana jamani? Tusije tukampatia mzigo mkubwa bila kuzingatia hali yake alivyo. Tusiwe wenye kuvunjika moyo siku zote. Ghafla moja kwa hamaki, mzee anataka kumlaani mtoto. Ni mwanadamu huyu, asahau. Tumeelewana jamani? Na ndiyo maana vitu kama hivi vinamuomba dai. Dai si ni mlezi? Azingatie rad, atafanya radi vipi? Wakati anazingatia rad na wakati anafanya irshad, au anajua kwamba swala la mwanadamu lam yusamma insanan illa linisyan, hakuitwa insan isipokuwa kwa kuwa afanya nini? Ni mwenye kusahau. Pointi ya tatu ni kuelewa mazingira ya jamii husika na athari ya mazingira hayo kumuhusu mwenye kufundishwa au mwenye kulelewa.
Kuelewa mazingira jamii husika na
Kuelewa mazingira ya jamii husika na athari ya mazingira hayo kwa nani? Kwa mwenye kulelewa, na kuhusu topic za malezi.
Tupo pamoja? Nani atapaelezea hapa? Hii ni pointi muhimu sana hasa katika jamii yetu tulionayo. Miondoko yoyote, njia yoyote utayoamua uielezee hii pointi itaingia. Ni swala tu uwe makini, utizame hali ilivyo. Nani atatusaidia kupazungumzia hapa jamani? Mfano
Yaani ufahamu kwamba mazingira tulionayo sasa hivi ni mazingira ya jamii inapenda zaidi kitu gani, pengine mazingira ya uzinifu au mazingira ya uvutaji bangi. Kwa hiyo lazima uandae zile topic za kumlea yule mtoto kwamba kujua kama leo naandaa topic ya nini, ubaya madawa ya kulevya tu, au leo naandaa topic kuhusu ubaya wa zinaa tu. Kwa hiyo uweze kujua ile hali ya mazingira halisi ile kuzunguka hasa, na uweze kumwandalia mtoto topic.
sahihi. Shukuru. Laiti mungepewa chuo mkaendesha nyie jamani. Kwani hamwezi mkawaomba? Mkiomba watakataa? Ma, mkiomba watakataa?
Sifikiri kama atakataa, na tunataraji pengine kitabu chetu inshallah.
Ma,
Sifikiri kama atakataa, sijui mipango yao.
mimi nahisi msubiri mipango yao. Mimi nahisi mjaribu kutoa proposal. Siku mtoka Ashura mueleze hivi. Mnaonaje mkituachia hatima ya uendeshaji tu, tunakuripotieni tu wapi tulipokwama.
Nafikiri lishaombwa hilo na mama.
Na
Mama nafikiri kishaliomba hilo, sijui, lakini naona tunatarajia hivyo kwa maana baadaye
aliwahi kuliomba? Basi iwe hivyo. Ikiwa hivyo tutasalimika sana. Kwa kweli mumeshiba. Lazima tuzingatie mazingira. Sasa hivi tuna balaa. Balaa la maadili, uzinifu mtihani. Uzinifu mtihani. Vipi mnahisi tunaweza tukaepukana na swala la uzinifu?
kwa kuwawezesha vijana mapema.
Basi ndio dawa. Hiyo ndio dawa, waozeshwe vijana mapema. Na
Na haitoshi hiyo pia,
haitoshi.
lazima waelimishwe vile vile.
Swala la elimu ya kujamiana ni muhimu, lakini pia liende tadrijia, ni hatua baada ya hatua. Lakini tena matokeo ya ndoa sasa hivi, watu wanaoana miezi kadhaa, ndoa imefanya nini?
Imevunjika.
Ndoa nyingi zimekufa. Tatizo mwenziwe hajui kumhudumia mwenziwe kukidhi matamanivu yake ya nafsi. Anaona ni adha, sasa ndoa yenyewe ni adha. Kama hali ndio hii. Sababu gani? Watu hawakupewa nini?
Elimu.
Elimu. Na hali ya kuwa vitu vipo wazi tu. Yawezekana pakawa pana ugumu mtu kutamka na nini, lakini mbona yote yametamka, yametamkwa wazi. Mabadi za elimu ya kujamiana zimo. Wakawaiba atraba inahusiana nini? Na ahadithi nyingi tu na ayati nyingi. Kwa nini usipangwe mtaala maalum kwa ajili ya watu kuelimishwa? Hili swala la kuficha hii elimu lilikuwa kwa ajili ya kitu gani katika sharia? Katika fiqh? Fakiha. Tupe. Wewe ndio mwalimu wa fiqh. Tupe na tupe dalili yake. Nani atatupa? Kwa nini waliotutangulia wakawa hawazungumzi maswala haya wazi?
Dalili walioichukua. Haya, nakupatieni dalili, mtanieleza hiyo dalili ni dalili ya kitu gani katika usulul fiqh au katika fiqh. Dalili yenyewe inasemaje? Wala tasubu alladhina ya'buduna min duni la fayasubba Allah bighairi ilmi. Hiyo ndio dalili ya kitu chenyewe katika dini, katika usulul fiqh au katika fiqh. Hii dalili inahudumia kitu gani? Ipo haja jamani tusome na kuombeni jamani, ikiwezekana Mwenyezi Mungu ajalie tumalize hizi daura tatu basi. Ipo haja kubwa, zote zina umuhimu wake. Uweje kuwa mwalimu wa primary au wa sekondari kama mnavyosomesha sekondari bila kusoma usulu tarbia, bila kusoma turku tadris, bila kusoma ilmu nafsi? Haiwezekani. Mkisikia kwamba wizara anaajiri, haajiri tu kwa kuajiri, anaajiri kwa kuwa mtu ana vitu hivyo. Tumeelewana jamani? Na yeyote ambaye hatakuwa na vitu hivyo hafai kabisa kusomesha kuanzia sekondari kuteremka. Chuo kikuu si tatizo aende asomeshe, sababu wanatarajiwa walioko chuo kikuu hawahitaji tena malezi. Wanatarajiwa walioko chuo kikuu sio majanini tena. Unamwambia na anazingatia jambo. Kwa hiyo ipo haja tusome. Iweje mtu aende awe mwalimu wa sekondari ya dini usulul fiqh haimudu? Kwa fani yoyote ya dini lazima unajua usulul fiqh. Hii ni dalili ya kitu kinaitwa sadu dharia. Mnakijua? Si mmekikumbuka? Sasa dalili yake mlikuwa mnafikiria nini? Sadu dharia dalili yake ndio hiyo. Wala tasubbu alladhina yaabuduna min dunillah. Kuziba mianya. Lakini kuna fakihi mwingine alisema kama sadu dharia ipo, basi kumbe yawezekana fathu dharia ikafanya ikawepo. Nini maana sadu dharia? Kuziba njia zitazopelekea maasi. Tumeelewana? Fathu dharia kufungua njia zinazopeleka kwenye ucha Mungu. Sijui mmenipata? Mmenielewa? Sadu dharia kuziba njia ambazo zaweza kapeleka wapi?
Kwenye maasi,
Kwenye maasi. Fathu dharia tunawazuia watu wasiende kwenye maasi ili waende wapi?
kwa njia salama.
Ipi? Ucha Mungu, au sio? Kumbe sasa Fathu dharia nayo ipo ya kupeleka. Alizungumza, lakini swala lake halikuzingatiwa sana. Ni mwalimu wetu wa usul fiqh alileta hayo masaili, lakini hakuna fakihi miongoni mwa mafakihi wetu wangapi? Mafakihi wetu wangapi? Mashuhuri.
Wanne.
Watano. Watano ni nani?
Abu Hanifa.
Huyo ndio wa mwanzo hasa. Tuna Abu Hanifa, jina lake naitwa nani? Nu'man. Baada ya Abu Hanifa nani? Malik ibn Anas. Halafu Shafi. Tumeelewana? Kwa mujibu wa umri wao. Shafi. Jina la Shafi, jina lake nani? Muhammad.
Muhammad Ismail Idris.
Muhammad bin Ismail. Halafu anakuja nani? Ahmad. Watano ni nani?
Daud.
Daudi Dhahir. Tumeelewana? Lakini mafakini ni wengi, hao tunawataja sababu hawa ndio walikuwa na walimu wanafunzi ambao